Tesla. Tesla ndo mnaiona hiyo hapo ya Elon Musk ina jaribu kuingia kwenye main road, Broad River Road. Hiyo hapo Tesla tumeileta karibu kabisa. Nafikiri ina turn right kama signal mnavyoiona hiyo. Hiyo inaitwa space vehicle hiyo. Hiyo ina turn, tunaifuatilia hiyo inaondoka. Documentary hii ya kuonyesha mabadiliko ya energy kutoka katika fossil fuel kwenda katika electrical vehicle car. Hii ni Kia, iko katika gas, iko katika electrical gas pump hapa ambapo ina pump au ina charge batteries. Hizi ni gari, hii ni Kia, na hizi ni pump kama mnavyoziona, na tumekuwa tukizungumzia mabadiliko haya ya matumizi ya kutoka katika petroli kwenda katika electrical batteries. Sasa hii ni Mercedes Benz hii, na iko hapa ina charge, na hawa watu wanaocharge hizi gari wanaziacha hapa na kwenda kufanya shopping. Reporting live from Columbia, South Carolina, wako Walmart na wanakwenda shopping Walmart na wanarudi. Africa ni sehemu ya mabadiliko ya energy na Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inashiriki katika kubadilisha energy, na hatusikii policy zozote au sera zinazungumzia mabadiliko ya energy. Reporting live from Columbia, South Carolina, this is American Swahili News and Swahili Villa Online TV. Haya, tumetoka Walmart, Super Walmart, ambapo tumeshuhudia uwepo wa electrical pumps ambazo zinachaji battery. Tumekuja DSW, ni duka la viatu pamoja na Ultra Beauty ambalo ni duka la vipodozi niseme vya kina mama vile vile hata na wanaume vile vile. Lakini sasa dhumuni letu kubwa zaidi ni kuangalia jinsi mabadiliko ya utumiaji wa magari ya umeme kutoka katika magari ya fossil fuel au gasoline hapa Marekani. Tunazungumza American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Tunaona magari ya Tesla sasa hivi, tuliona BMW na Kia, na kwa mbali pale ni kama mnavyoona supercharger batteries ambazo zinachaji magari haya. Kwa kuna mabadiliko ya utumiaji wa magari kutoka katika fossil fuel kwenda kwenye electrical vehicle. Reporting live from Columbia, South Carolina, huyu ni Dr. Patrick Nigula wa American